Kesha la asubuhi, Septemba 8 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunajua hakuna mwingine tunayeweza kumuita isipokuwa wewe. Na hakika tunapokuita wewe huwa umetenda katika maisha yetu. Tunazo shuhuda nyingi za kusema juu ya matendo yako makuu maishani mwetu, lakini itoshe kusema asante. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako pamoja nasi. Tufundishe kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema upendo hushinda mitihani. Wimbo ulio bora sura ya 2 aya 4 inasema, akanileta mpaka nyumba ya karamu, na bendera yake juu yangu ni mapenzi. Kabla hajakubali kuingia katika ndoa, kila mwanamke anapaswa kujiuliza kama yule ambaye anakaribia kuunganisha naye hatima yake anastahili. Historia ya rekodi yake ya zamani imekuwa ya namna gani? Je, maisha yake ni safi? Je, upendo anaouonesha ni wa tabia njema na adilifu, au ni upendo wa mhemko tu? Je, kijana anazo sifa za tabia bainifu zitakazomfanya afurahi? Je, binti anaweza kupata amani na furaha ya kweli katika upendo wake? Je, ataruhusiwa kuhifadhi utu wake, au je, ni lazima hukumu na dhamiri yake isalimishwe chini ya udhibiti wa mume wake? Kama mwanafunzi wa Yesu, si mali yake mwenyewe, amenunuliwa kwa gharama. Je, anaweza kuyaheshimu madai ya Mwokozi kuwa ni ya juu kabisa? Je, mwili na roho, mawazo na makusudi vitahifadhiwa safi na vitakatifu? Maswali haya yana umuhimu mkubwa kwa ustawi wa kila mwanamke anayeingia kwenye uhusiano wa ndoa. Ikiwa umebarikiwa kuwa na wazazi wanaomcha Mungu, tafuta ushauri wao. Wajulishe matumaini na mipango yako. Jifunze masomo ambayo uzoefu wa maisha yao umefundisha, na utakuwa umesaidiwa kuepukana na huzuni kubwa mno. Zaidi ya yote, umfanye Yesu kuwa ni mshauri wako pekee. Soma neno lake kwa maombi. Chini ya uongozi huo, hebu binti akubali kuwa mwenzi wa maisha na yule tu aliye na tabia safi za mwanamume, mtu mwenye bidii, mwenye malengo na mwaminifu, yule anayempenda na kumcha Mungu. Moyo unauonea shauku sana upendo wa kibinadamu, lakini upendo huu hauna nguvu ya kutosha au sio safi vya kutosha, wa thamani kutosha kujaza nafasi ya upendo wa Yesu. Mwanamke anaweza kupata hekima, nguvu na neema kukabili mahitaji, majukumu na huzuni za maisha kutoka kwa Mwokozi wake tu. Hebu na mfanye Yesu kuwa nguvu na kiongozi wake. Hebu mwanamke na ajikabidhi kwa Yesu kwanza kabla hajajikabidhi kwenye urafiki wowote wa kidunia, na asiingie kwenye uhusiano wowote utakaopingana na hili. Ni katika Yesu pekee ambapo muungano wa ndoa unaweza kuundwa kwa usalama. Upendo wa binadamu unapaswa kuunganisha vifungo vyake kutoka kwenye upendo wa Mungu. Ni pale tu Yesu anapotawala ndipo panapoweza kuwa na upendo wa kina, wa kweli na usio na ubinafsi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.